Ni baraka sana Friday ambayo imetukuka kwelikweli. FILBERT Sangule ndani ya mjengo, kazi zake unaendelea kuzipata kwa uzuri sana. Ona ya moto, sio mimi ya moto, na nyingine nyingi kama ambayo amefanya na John Kavisha ambayo tutakwenda kuipata hivi punde tu. E bana, ujio mpya unaitwa Fadhili zako za milele, na utaipata punde tu, ambayo sasa hivi na muda gani tangu imetoka?
Fadhili zako za milele. Wiki tatu.
Wiki tatu.
Yeah, wiki tatu.
Unautafuta mwezi sasa.
Eh, kabisa.
E bana, unaonaje mwitikio?
Tunamshukuru Mungu, mwitikio ni mkubwa sana.
Ndio.
Sana, ni imenipa hatua, imenipa kujifunza tena kitu kingine zaidi.
Sawa sawa.
Yeah, so Mungu ni mwema sana.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nikupongeze kwanza kwa sababu hukati tamaa.
Amen.
Mambo ni mengi.
Nashukuru sana. Kweli kweli.
Kuna ulioanza nao nafikiri watakuwa wameishia njiani.
Namtukuza Mungu. Kweli kabisa. Kabisa.
Si mchezo mambo ya huduma haya.
Kuna watu wameaga mashindano.
Da.
Lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Fadhili zako za milele ikiwa inaendelea kufanya vizuri, pengine labda watu wajue tuko mwezi wa saba.
Yes.
Una mkakati wowote wa kwenda kuachia kazi au ndo tunamaliza nao mwaka mzima huu wimbo ama kuna nini kinaendelea kwa FILBERT Sangule?
Ya, kama ambapo nilisha kusema hapo mwanzo kwamba tuna project nyingi sana za kuachia.
Ndio. Sawa sawa.
Na Jumatatu, yani kesho kutwa, tunaachia project mpya.
Woo!
He, inaitwa Mapenzi Yako.
Baba. Mapenzi yako.
Ya, ninaamini kabisa kwamba ni wakati wa kutangaza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu.
Huu wimbo ni kama tayari YouTube tuliwahi kuupata.
Ya, nilisha kurekodi studio na Mungu ametupa neema tumefanyia live na kwa version nyingine kabisa ya muziki.
Ndio.
So watu watasikia version mpya ambayo sikuwahi kuifanya before.
Ndio. Eh bwana eh. Kwa kuna mabadiliko humo ndani.
Yeah, sikuwahi kuifanya before. Kuna mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Yeah, though message ni ile ile, lakini tu kuna mabadiliko ya muziki.
Mapenzi yako. Okay.
Yes.
Na ni FILBERT Sangule peke yako umeimba mwanzo mwisho?
Yeah, ni FILBERT Sangule peke yangu mwanzo mwisho.
Okay. Safi sana. Hii itakuwa njema na naamini kabisa tutabarikiwa nao vyema kabisa.
Yeah, kabisa.
Unauonaje mziki wetu wa Injili? Kila ukitupia macho mitandaoni, wapi tunaenda wapi?
Mambo yako mengi kwa Injili kuna ambao wanakuwa, ambao wanashuka, lakini nikiongelea generally mziki wa Injili Tanzania unakuwa.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Okay.
Na kitu ambacho kwenye kukua kuna hatari sana ya kutoka kwenye misingi.
Sawa sawa.
Kitu ambacho ni cha msingi sana, cha msingi kukaa kwenye misingi, kwa sababu kila mtu ana wito wake.
Ndio. Sawa sawa.
Usitoke kwenye wito kwa sababu umeona kitu fulani mtu fulani amekifanya kikamtoa, ukataka na wewe kutoka hapo.
Ndio.
Lakini tukiwa kila mtu ana nafasi kwenye mziki wa Injili, mwingine ni kidole, mwingine ni jicho, mwingine so ukistick pale ambapo upo na kile kitu ambacho wewe unakifanya, basi inakuwa inampendeza Mungu sana.
Eh. Oh, yes.
Lakini kiujumla mziki wa Injili unakuwa sana kwa kasi kubwa sana.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa upande wako unajionaje ulikotoka mpaka hapo ulipofika? Maana kuna wewe pia.
Kweli, kwa kweli namshukuru Mungu nimepiga hatua kubwa.
Ndio.
Licha ya kukua kimziki na kujifunza vitu vingi, kwa sababu nilitoka kwetu huko Tunduma, sijui vitu vingi, nikaja mjini hapa nikakutana na watu ambao wanajua mziki na nikakubali kukua taratibu.
Oh, yes. Ndio.
Katika kukua kwangu sijawahi kutaka kukua haraka. Natamani kukua taratibu ili nijifunze, ili nisikosee nitakapofika hapo mbele. So namshukuru Mungu sana nimekua.
Sawa.
Kukua kwa maana ya uwezo wa kuimba, sivyo ambavyo nilikuwa naimba kama zamani.
Oh, yes.
Lakini pia kutambua muziki wa Injili unaendaje, lakini pia kukutana na watu wengi ambao wamekuwa ni msaada sana kama Boniface Magupa.
Ndio. Asante sana.
Yeah, so imekuwa ni neema kubwa sana kukutana na watu wazuri kama wewe.
Okay.
Yeah.
FILBERT Sangule, jina kubwa hili.
Yes.
Wewe unaweza kulichukulia poa, lakini kiukweli kwenye waimbaji wa nchi hii ya Tanzania jina lako lipo.
Namshukuru Mungu. Amen. Namshukuru Mungu sana.
Umewahi kufanya collab na